Hapa kukagua ujenzi huu wa barabara hii ambao asili yake ni maelekezo ya sera na ilani ya CCM, na serikali ikaleta mapendekezo bungeni, bunge likaidhinisha na kupitisha, serikali imejenga, na sisi kama wawakilishi wa wananchi tumekuja kutazama yale tuliyoidhinisha kwa niaba ya wananchi. Je, yametekelezwa kama tulivyotaka? Na kwa hatua hii ya mwanzo, kwa kweli barabara hii imebadilika. Tumefurahishwa na kazi nzuri ambayo serikali imefanya na tunaendelea kukagua. Tutaanza hapa Shekilango mpaka kule Bamaga kwa maana hiyo.
Pengine kwa sehemu ambako mmekwisha kupita, yapi ambayo umeyagundua?
Tunachokitazama zaidi, moja ni maelekezo yetu ya kisera, mbili ni thamani ya matumizi ya fedha ya serikali, tatu ni tija. Fedha kidogo lakini matokeo makubwa. Na unafahamu hapa kitu kimoja tumefurahishwa sana kama bunge na kamati ya utawala wa serikali za mtaa ni serikali kupata bakaa, yani baada ya kuwa wametekeleza mradi wameweza kutumia fedha kidogo lakini kwa matokeo yale yale makubwa. Hapa kuna fedha imebaki ambayo imepangiwa matumizi mengine sambamba na uboreshaji wa miundombinu katika jiji la Dar es Salaam. Na tunataka huwe mfano kwamba wakati mjenzi anajenga, lakini pia wakati huo tunajiridhisha kama kile kilichowekwa thamani yake ni hiyo ambayo iliyowekwa. Na kwa mtindo huu tumeweza kuokoa fedha za serikali, fedha za walipa kodi, na tunapendekeza utaratibu huu wa kuwa makini katika kinachowekwa uendelee katika miradi yote.
Pengine utusaidie tu kwa mtu ambaye anatazama kwa mara ya kwanza, barabara hii labda ina urefu gani, lakini pesa gani, kiasi gani kimebaki na ilitumia kiasi gani cha fedha?
Barabara hii nilikuwa nataka kusema kwa sababu tumekagua na tumepewa taarifa hizi nitasema, lakini ningependa watu wa serikali waseme pia. Ina urefu wa kilomita 3.65 na gharama nzima ni bilioni 13 na ushee. Lakini barabara hii ya kilomita 3.5 ni zaidi ya kilomita 7 kwa sababu ni barabara mbili mara mbili. Kwa barabara ya kawaida hii ingekuwa ina kilomita 7 na zaidi. Kwa hiyo ndio maana kilomita 3.65 na gharama yake ni bilioni 13. Lakini hapa inajengwa barabara ya lami yenye tabaka. Barabara hii ni kiwango cha barabara za mkoa. Kwa hiyo magari ya uzito wowote yanaweza kupita hapa, na sisi tumeona michoro yake namna ilivyowekwa, lakini sasa iko barabara hapa, sehemu za kutembea kwa miguu, mitaro, na yote hayo tumeyakagua kwa maana hiyo.
Kilichobaki sasa?
Kilichobaki tuchape kazi, na sisi tutaisimamia serikali ifanye hivyo. Na waheshimiwa wabunge wametoa maoni, wametoa ushauri, na yako maeneo ambayo wametaka ufafanuzi zaidi, na sisi tutakapokuwa katika kikao chetu cha ndani pamoja na serikali tutayaweka mambo hayo sawa ili kuhakikisha kwamba lile lengo ambalo lilikusudiwa linatimia kwa maana hiyo, kwa maslahi mapana ya Watanzania na kama ambavyo sera za Chama cha Mapinduzi zimeelekeza. Tunayo furaha kwamba tumepata ushirikiano mzuri sana, kwanza kwa mkoa wa Dar es Salaam, kuanzia kwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Kunenge, lakini uongozi wa wizara, ofisi ya Rais,